Kutoka uwanja wa Benjamin William Mkapa, kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kiwasili kutoka hapa uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Na Simba kama hivyo unavyotazama, hilo ni gari la wekundu wa Msimbazi Simba kiwasili hapa uwanja wa Benjamin William Mkapa kuja kutupa karata yao ya mchezo wa klabu bingwa barani Afrika, mchezo ambao unaenda kutarajiwa kuanza majira ya saa 10 kamili za jioni hii leo na uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Mashabiki ni wameshaanza kujitokeza, ni wengi kweli kweli hapa uwanja wa kwa Mkapa, na wako tayari kwenda kuishuhudia klabu yao ya Simba kwenye mchezo huu wa klabu bingwa barani Afrika. Basi mambo ni mengi kweli kweli ambayo yanayoendelea hapa. Baadhi ya viongozi mbalimbali nao pia wameshaweza kuingia katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa na wako tayari kabisa kuja kushuhudia dakika 90 za mchezo huu, ambaye nani hii leo ataondoka na alama tatu za mchezo huu wa leo. Baadhi ya viongozi wengine nao pia wakiwasili hapa uwanja wa kwa Mkapa, na aliyekuwa mtendaji mkuu wa kikosi cha wana Lunyasi Msito Mwita wekundu Msimbazi Simba Barbara Gonzalez, naye pia ni miongoni mwa watu ambao waliokuja kushuhudia nini ambacho Simba ataenda kukifanya dakika 90 za mchezo huu kutamatika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mambo ni mengi kweli kweli, na Barbara akiweza kuwasalimia mashabiki wa Simba kwa mbali kabisa, akiweza kutoa hai kwa kile ambacho alichokiona. Na ukumbuke ya kwamba miongoni mwa mashabiki ambao Simba wametokea kumwelewa na kumkubali kweli kweli ni Barbara Gonzalez. Kwa hiyo hilo sio jambo geni kwake, na amefika hapa uwanja Benjamin William Mkapa ni kuja kushuhudia kama ni mshabiki na kama ni mwanachama wa klabu ya Simba, na pia alishawahi kuhudumu kuifanyia kazi klabu hii ama taasisi hii ya klabu ya Simba. Bado anawapenda na bado anaendelea kuwathamini pale ambapo walipokuwa wakiweka ushirikiano pindi alipokuwa kiongozi wa klabu hii ya Simba. Lakini surprise ambayo ilikuwa imeweza kusubiriwa kwa hamu na watu wengi hususan mashabiki wa Simba ni kutokana na kiungo wao mshambuliaji wa klabu ya Simba Aubin Kramo, naye pia baada ya kutoka katika majeraha ya goti sasa amesharejea kwenye kikosi cha Simba, lakini hii leo atakuwa jukwaani kwenda kuwashuhudia wenzake kipi ambacho kitakachoenda kukifanya dakika 90 za mchezo kutamatika. Lakini hata yeye pia Aubin Kramo amefika hapo uwanja Benjamin William Mkapa, na pia akiwasalimia kwa mashabiki wa Simba, ingawa miongoni mwa mashabiki wengi au wachache bado hawajamkariri Aubin Kramo. Ni kama vile wengi wanakuwa wanasikia tu jina lakini Aubin Kramo, lakini wengi wao pia wanamfahamu Aubin Kramo. Lakini kitendo cha yeye kufika tu hapa getini na kufika gari yake aliweza kushusha kioo na huku akiwapungia mkono mashabiki wa Simba ambao walioweza kujitokeza katika maeneo haya ya uwanja wa Benjamin William Mkapa. Ni jambo ambalo ni surprise na ameonyesha mapenzi ya dhati kwa klabu yake ya Simba, lakini tangu asajiliwe na klabu ya Simba hajaweza kufanya kuingia katika mchezo wote wa ligi kuu ama wa klabu bingwa barani Afrika kutokana na majeraha ambayo yeye yaliyokuwa yakimkabili. Lakini amefika hapa na amekuja kushuhudia klabu yake ya Simba nini ambacho kitakachoenda kukifanya siku hii ya leo. Ni swala la muda, ni swala la dakika kadhaa hapo baadaye, kipi ambacho kitakachoenda kutokea majira hayo ya saa 10 kamili za jioni. Hii ni Ink Media, popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania, tu follow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TZ, lakini vile vile tuko mjanja zaidi ukisubscribe kwenye YouTube channel yetu kupitia Ink Media TZ. Lakini kwa habari mbalimbali za kimichezo na hata zikiwa za kiburudani, hapa nilipo nyumbani kwako unaweza ukazipata muda wote masaa 24. Bila shaka subscribe kwenye YouTube channel yetu Ink Media TZ kwa upande wa YouTube ili kuweza kupata notification ama update mbalimbali zinazoingia kwenye simu yako. Hii ni Ink Media kutoka hapo uwanja wa Benjamin William Mkapa. Ni mchezo wa klabu bingwa barani Afrika, Simba dhidi ya Wydad Casablanca, mchezo ambao Unaenda kutarajiwa kuanza majira ya saa 10 kamili za jioni kutoka hapa uwanja wa Benjamin William Mkapa. Simba dhidi ya Wydad Casablanca. Nani ambaye ataondoka na alama tatu hii leo? Ni yule ambaye aliyechanga karata zake vizuri ndiye atakayekuwa bingwa ama atakayekuwa wina. Kutarajiwa kuanza majira ya saa 10 kamili za jioni hii leo na uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Mashabiki ni wameshaanza kujitokeza, ni wengi kweli kweli hapa uwanja wa kwa Mkapa, na wako tayari kwenda kuishuhudia klabu yao ya Simba kwenye mchezo huu wa klabu bingwa barani Afrika. Basi mambo ni mengi kweli kweli ambayo yanayoendelea hapa. Baadhi ya viongozi mbalimbali nao pia wameshaweza kuingia katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa na wako tayari kabisa kuja kushuhudia dakika 90 za mchezo huu, ambaye nani hii leo ataondoka na alama tatu za mchezo huu wa leo. Baadhi ya viongozi wengine nao pia wakiwasili hapa uwanja wa kwa Mkapa, na aliyekuwa mtendaji mkuu wa kikosi cha wana Lunyasi Msito Mwita Wekundu Msimbazi Simba Barbara Gonzalez naye pia ni miongoni mwa watu ambao waliokuja kushuhudia nini ambacho Simba ataenda kukifanya dakika 90 za mchezo huu kutamatika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mambo ni mengi kweli kweli, na Barbara akiweza kuwasalimia mashabiki wa Simba kwa mbali kabisa, akiweza kutoa hai kwa kile ambacho alichokiona. Na ukumbuke ya kwamba miongoni mwa mashabiki ambao Simba wametokea kumwelewa na kumkubali kweli kweli ni Barbara Gonzalez. Kwa hiyo hilo sio jambo geni kwake, na amefika hapa uwanja Benjamin William Mkapa ni kuja kushuhudia kama ni mshabiki na kama ni mwanachama wa klabu ya Simba, na pia alishawahi kuhudumu kuifanyia kazi klabu hii ama taasisi hii ya klabu ya Simba. Bado anawapenda na bado anaendelea kuwathamini pale ambapo walipokuwa wakiweka ushirikiano pindi alipokuwa kiongozi wa klabu hii ya Simba. Lakini surprise ambayo ilikuwa imewezwa kusubiriwa kwa hamu na watu wengi hususan mashabiki wa Simba ni kutokana na kiungo wao mshambuliaji wa klabu ya Simba Aubin Kramo, naye pia baada ya kutoka katika majeraha ya goti sasa amesharejea kwenye kikosi cha Simba, lakini hii leo atakuwa jukwaani kwenda kuwashuhudia wenzake kipi ambacho kitakachoenda kukifanya dakika 90 za mchezo kutamatika. Lakini hata yeye pia Aubin Kramo amefika hapa uwanja Benjamin William Mkapa, na pia akiwasalimia kwa mashabiki wa Simba, ingawa miongoni mwa mashabiki wengi au wachache bado hawajamkariri Aubin Kramo. Ni kama vile wengi wanakuwa wanasikia tu jina lakini Aubin Kramo, lakini wengi wao pia wanamfahamu Aubin Kramo. Lakini kitendo cha yeye kufika tu hapa getini na kufika gari yake aliweza kushusha kioo na huku akiwapungia mkono mashabiki wa Simba ambao walioweza kujitokeza katika maeneo haya ya uwanja wa Benjamin William Mkapa. Ni jambo ambalo ni surprise na ameonyesha mapenzi ya dhati kwa klabu yake ya Simba, lakini tangu asajiliwe na klabu ya Simba hajaweza kufanya kuingia katika mchezo wote wa ligi kuu ama wa klabu bingwa barani Afrika kutokana na majeraha ambayo yeye yaliyokuwa yakimkabili. Lakini amefika hapa na amekuja kushuhudia klabu yake ya Simba nini ambacho kitakachoenda kukifanya siku hii ya leo. Ni swala la muda, ni swala la dakika kadhaa hapo baadaye, kipi ambacho kitakachoenda kutokea majira hayo ya saa 10 kamili za jioni. Hii ni Ink Media, popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania, tufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TZ, lakini vile vile utakuwa mjanja zaidi ukisubscribe kwenye YouTube channel yetu kupitia Ink Media TZ. Lakini kwa habari mbalimbali za kimichezo na hata zikiwa za kiburudani, hapa nilipo nyumbani kwako unaweza ukazipata muda wote masaa 24. Bila shaka subscribe kwenye YouTube channel yetu Ink Media TZ kwa upande wa YouTube ili kuweza kupata notification ama update mbalimbali zinazoingia kwenye simu yako. Hii ni Ink Media kutoka hapo uwanja wa Benjamin William Mkapa. Ni mchezo wa klabu bingwa barani Afrika, Simba dhidi ya Wydad Casablanca, mchezo ambao Unaenda kutarajiwa kuanza majira ya saa 10 kamili za jioni kutoka hapa uwanja wa Benjamin William Mkapa. Simba dhidi ya Wydad Casablanca. Nani ambaye ataondoka na alama tatu hii leo? Ni yule ambaye aliyechanga karata zake vizuri, ndiye atakayekuwa bingwa ama atakayekuwa wina ama atakayekuwa mshindi wa hii leo, ndiye atakuwa anakusanya alama tatu na kwenda kuweka kibingoni, ili mwisho wa siku kujua nani ambaye atakayefudhu hatua ya robo fainali michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Hii ni Ink Media, mimi naitwa Mpekuzi.com.